Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wanafunzi zaidi ya 30 wanasoma kupitia mpango wa elimu ya msingi kwa waliokosa MEMKWA jijini Mbeya wanalazimika kusomea darasa moja huku wakichanganywa kuanzia darasa la kwanza hadi la sita. Darasa linalotumika kuwafundishia wanafunzi hao ni chumba kimoja cha ofisi ya bonde la umwagiliaji Uyole, ambacho hata hivyo hakina uwezo wa kuhudumia idadi hiyo kubwa ya wanafunzi kwa wakati mmoja. Taarifa ya Kakuru Msimu kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wanafunzi wanaosoma kwenye chumba hicho cha ofisi walitakiwa kuwa na darasa lao kwenye shule ya jirani na eneo hilo ya Asenshelo, lakini ukosefu wa vyumba vya madarasa umekwamisha harakati hizo. Kiachilia mbali hali hiyo, eneo hilo pia halina choo, huku wanafunzi wakilazimika kujisaidia nyumbani kwa mmoja wa majirani aliyejitolea kwa ajili ya kuwasaidia.
Zaidi ya miaka kama sio 10, zaidi ya 10 wako hapa. Kwa hiyo tumewapa hicho chumba, ila tulikuwa na mikakati ya kuingiza bomba, maana tuna vyoo, lakini sasa vyoo vya flash.
Kwa mujibu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo, wanafunzi hawa walitakiwa kufundishwa na walimu wanne, lakini hali hii ni tofauti, kwani ni mwalimu mmoja tu anayelazimika kufundisha masomo yote.
Inakuwa ni kazi, mwingine ana concentrate na kazi ambayo sio ya darasa lake, anasikiliza tu basi. Ukienda kuangalia kazi yake umsaishie, unakuta hamna alipoandika au ameandika tu madudu.
Alikuwa anakusikiliza wewe.
Amenisikiliza lakini ameconcentrate kwenye mambo ambayo sio. Wewe unapofundisha la mwingine, yeye anaendelea kukuangalia. Ina maana hafanyi kazi ile uliyokuwa umemwambia afanye.
Ukifundishwa hauwezi kushika kwa sababu hao pengine wanapigaga kelele.
Mwalimu akifundisha wengine wanapiga kelele. Akifundisha vile mwalimu, baada ya kuelewa, hata kama umeelewa, wa huko wakiwa wanapiga kelele, wewe unashindwa kuelewa.
Azam TV haikuishia hapo, bali imebisha hodi kwenye ofisi ya elimu jiji ili kufahamu kama viongozi wanalifahamu jambo hilo na hatua walizochukua, kama anavyoeleza Caston Ngonyani, kaimu afisa elimu jiji.
Kwa hiyo tunapenda sana swala la elimu liendane na mazingira ya kutolea elimu, mazingira rafiki ya kutolea elimu. Kwa hiyo tutapenda sana wale vijana waende wakasomea kwenye mazingira ya elimu ambayo yatakuwa ni rafiki kwao, ambayo yatamjenga kuelewa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nia yetu pale watakaa kwa muda, lakini hali ikitengamaa vizuri katika shule ya Ancestral watarudi pale shuleni.
Ama hakika ukistaajabu ya Musa daima utaona ya Firauni. Hili ni darasa linalotumika kufundisha wanafunzi darasa la kwanza hadi la sita, maarufu kwa jina la MEMKWA, lakini changamoto inayobaki ni kuwaunganisha darasa moja pasipo kuwatenganisha. Kakuru Msimu, Azam TV, Mbeya.